Yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba moja duniani.
As you know, kile ambacho kilikuwa kimetokea siku ya jana katika mitandao ya kijamii baada ya Diamond kujitaja kwamba ndoto yake ni kuwa tajiri namba moja duniani, Mwijaku alimwakia kweli kweli, akaja juu na kumwandikia, wewe hata Fred Vunjabei mwenyewe bado hufikii utajiri wake, unajilinganisha kuwa namba moja. Basi Fred Vunjabei hajaweza kukaa kimya. Fred Vunjabei bwana amemwandikia, amechukua picha ya Mwijaku ameweka katika ukurasa wake wa Instagram na kumwandikia hivi: ni kweli tunahitaji huduma zenu kwenye biashara zetu, lakini ifike hatua na ifike point muheshimu brandi za wateja wenu na mahusiano yao na watu wengine. Kuna maisha baada ya mitandao ya kijamii. Nimeshakuonya mara nyingi, nilikufungulia wa mashtaka ukatuma watu yakaisha. Nasema mara ya mwisho na kuomba koma mara moja kunitaja taja kampuni yetu ya Vunjabei kwenye mambo yako. Sasa katika upande wa comments hapa Mwijaku akuja kucomment na kusema safi kabisa, kichwa mviringo anakuzoea sana tajiri. Mwingine Mwijaku pia naye akaja akaandika akasema hivi, kwa hiyo ni kweli madeni ya benki yanakukimbiza mjini Fred Vunjabei tajiri. Mwingine pia akaja kucomment na kusema niwaambie tu kweli, Yesu ni mzuri mno. Mwingine akasema Baba wa mbinguni tafadhali gusa mwili wa mtu anayesoma ujumbe huu. Mwingine akasema hakuna kitu kimeniuma leo kama kupitwa na hii post, sijui kwa nini. Akaandika na kusema hivi, tunapambana sana kujenga, tunapambana sana kujenga, alafu anatokea kiazi mmoja na kuongelea kama anakuja, kama anakujua ukingaa mbali. Mwingine akasema mdomo ukizidi ni kero, ukicheza na mbwa atakufuata hadi chooni, tulieni mbwa hatafuateni chooni. Mwingine akasema which country is this? Mwingine akaandika hivi, huyu achukuliwe yeye pamoja na gorofa lake. Basi mwingine akasema Mwijaku anatafuta ugali, sema jana alijisahau sana. Huyu ni MC Mboneko. Mwingine anaitwa koma mara moja, anaitwa Homa Ball, anasema koma mara moja. Mwingine akasema hala, akaweka msemo wa Mwijaku pia. So hebu tuangalie kile ambacho kilipelekea Mwijaku kumwandikia vile Diamond. So Diamond baada ya kuweka ile posti ya ambayo ilikuwa ikimuonesha anaongelea kwamba ana ndoto ya kuwa tajiri namba moja duniani, kitu ambacho hakiwezekani na ni kitu ambacho ni kigumu kidogo, japokuwa inahitaji kuwa na moyo kama huo, kuwa na mambo positive, lakini bado haizuii kuwa na ugumu, kwa sababu kuwatoa washindani wakubwa kama Elon Musk. Elon Musk sasa hivi mwenyewe ni tajiri namba 2 duniani baada ya mtu mmoja ambaye hivi juzi Septemba 1 ametoka katika kinyang'anyiro cha namba 1 na kuwa namba 2. Diamond alimwandikia Mwijaku akamwandikia hivi: cha kwanza, usikubali kujikatia tamaa kwenye maisha, kila kitu kinawezekana, muamini Mwenyezi Mungu na anza kuifanyia kazi ndoto yako. Cha pili, mkaribisha tajiri wako popote unapoamini wewe, tufanye naye mdahalo wa live wa kuonesha nani anamiliki nini na nini, ana biashara gani zinamuingizia kiasi gani na benki una kiasi gani, ili iwe funzo kwa wengine. Basi hiki ndo kilipelekea basi hata Fred Vunjabei kumwandikia ama kumjibu Mwijaku kwamba asiwe anamhusisha kwenye mambo yake ya kipumbavu ya kumchafulia brand. So una maoni gani na una mtazamo gani kwenye comment section?
Yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba moja duniani. Ndiyo ndoto yangu, na nakuthibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba moja duniani. Katika moja wa Wasafi Festival, nilikuwa katika shule fulani, niliwaambia nitanunua siku moja Rolls Royce. Na iko imekaa pale na garagara sasa hivi inapigwa maji, sio inapigwa jua. Kwa sababu kwangu mimi naamini kila kitu kinawezekana. Na nawathibitishia kwamba mimi nitakuwa ni Mtanzania ambaye nawakilisha taifa kuwa tajiri namba moja duniani. Mwaka huu natambulisha product yangu mpya. Sitoitaja product gani, lakini itakuwa ni miongoni mwa wadhamini wa Wasafi Festival. Lakini wathibitishie kwamba itakuwa ni product pendwa sana na itagombaniwa sana, na nawategemea mniunge mkono katika hiyo product. Itakuwa ni miongoni mwa wadhamini. Lakini pia mwaka huu nitatambulisha pia biashara yangu nyingine